Vya kuangalia ili angalau kidogo tuweze kuifahamu hii hadithi ya mtume wetu Muhammad, na ili tuyakanushe yale ambayo ndiyo madai ya shekhe huyu Sheikh Qassim Mafuta, kama ambavyo mtamsikia kwamba yeye bid'a zote ni dhalala qat'an, bid'a za kilugha, bid'a za kisheria zote ni dhalala. Hakuna bid'a hata ambayo kwake si dhalala, iwe ni ya kilugha iwe ni ya kisheria, kama ambavyo mtamsikia katika maneno yake. Siwezi kumsemea, lakini nimezungumza hivi, tutamsikia mwenyewe. Hadithi hii kuna vitu vya kuangalia. Cha kwanza ambacho nataka tu kwa haraka haraka tukiangalie. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad alfasih alamin almumajjad ila yaumiddin. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfikishie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, kwa vile ni mtume wetu amefikisha ujumbe kwetu, tunatambua umuhimu wake kwetu. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwaridhia sahaba wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kama ambavyo tumekwisha wasikia walimu zetu hao na yale ambayo yamejaa katika mtandao yameenea katika mtandao yakisemwa kama vile ni masala qat'iyya. Kumbe si masala qat'iyya, ni masala ambayo wanawazuoni waliotangulia wameyaeleza na wanawazuoni wa sasa wanaendelea kuyaeleza. Kila wamoja wameeleza kwa mitazamo yao, lakini kwa sasa kuna watu tu wamezuka wanayatumia kana kwamba ni masala ambayo ni qat'iyu dalala, kwamba yamekuja kwa nasi moja kwa moja, kwa hivyo ambavyo wanataka wao. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo linaendelea na kuziangalia zama zetu hizi, wengi tunakuwa tunataakhari kuingia katika madarisi kwa ajili ya kuisoma dini yetu, lakini mwisho wa siku tunaishiria katika kusikiliza, aidha katika misikiti, aidha katika mitandao kama hivyo, ambao ndio wengi katika sisi, na hali ya kuwa huku chini hatukupata dhauki ya ilmu, tukaona kuna haja kubwa ili tuutetee umma huu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ili tuitetee dhamana ambayo twahisi pamoja na udogo wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa dhamana hiyo, tuweze kuleta darsa hizi ili liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, aweze kuona njia ya haki yule ambaye tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha mkadiria kuiona njia ya haki ili aifuate. Allah tuwafikishe na muwafikishe kila ambaye atasikia ujumbe huu kuifuata njia ya haki. Na pia hatumwombei mtu, lakini kama mtu ataamua kuendelea katika msimamo wake wa kuwatukana wenzake na kuwakejeli wenzake na kuwasema vibaya, kujiona kwamba yeye ndiyo shekhe dunia hii, hakuna ila yeye, Atakaposema yeye jambo, akiuliza swali hakuna atakayelijibu, basi akawa na imani hiyo na akawaaminisha na wengine kiasi ambacho jambo likawa linaendelea kwa hivyo. Sawa, lakini tunajua kwamba masala haya wanawazuoni wenyewe sio wazama zetu, wazama hizo ni masala ambayo kila wamoja wamepita katika masala hayo. Kuna waliosema vile, kuna waliosema hivi. Kwa si masala ya kusimama na kuweza kumtukana ambaye au kumkashifu ambaye au kumsema vibaya ambaye ameweza kueleza kile ambacho labda yeye yuko katika hicho. Kwa hiyo nilipofuatilia baadhi ya klipu za shekhe huyu Sheikh Qasim Mafuta katika mtandao zaidi ya nyingi, nikaona kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuvifahamu sisi kama jamii ambayo tunasoma kupitia mtandao. Mimi mara nyingi napenda kusema naielimisha jamii kwa kile ambacho Allah amenipa, na hiyo ndiyo sera yetu sisi vijana, huwa tunasema tunaielimisha jamii. Hatuwaelimishi wale ambao wanayapinga haya tuliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu watu wa lugha wanasema idha urifa sabab batala alajab. Sisi tunafahamu kwa asilimia kubwa kwamba sababu yenye kuwapelekea hawa wenzetu wakawa na misimamo hii mikubwa kabisa ni nini, tunafahamu hivyo. Kwa hiyo kwa sababu tunafahamu, hatuoni ajabu haya kufikia mtu sasa hata shekhe wake akaweza kumkhalifu, kwa sababu kuna watu 10 wamemkamata, wanamwambia sema hivi, tutakufanyia hivi. Hilo la yustaghrab fi hadhihi dar. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu katika iman, tukizungumza katika media kama hivi, tunawahami wale ndugu zetu ambao hawajaingia madarisi, lakini mwisho wa siku wanasoma kupitia mitandao. Japokuwa hili si katika mambo yetu, kama tuna kichache basi tuwaelimishe watu kupitia madarisi, si kusomesha kwenye mitandao, lakini ikibidi basi tutafanya kiasi cha uwezo wetu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bihaqqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kama nilivyotanguliza kwamba nilivyofuatilia nikagundua kuna vitu vinatakiwa vielezwe katika jamii ili hili jambo, haya mambo yanayopingwa tujue asli ni nini. Ndugu zangu katika iman, kama ambavyo mtamsikia shekhe huyu juu ya msimamo wake, ni miongoni mwa misimamo yake kwamba kwa kuitumia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyowasikia walimu zangu wamejaribu kuigusa kidogo hadithi hiyo, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Hadithi hii pale ambapo watu waliisoma lakini hawakuielewa inavyotakiwa ieleweke, ndipo matatizo makubwa haya ya sasa yanaonekana. Na hapo nayakumbuka yale maneno ya Wadigo. Wadigo wasema kumwea muno sio kurata. Niyakumbuke maneno ya Wadigo walivyosema kumwea muno sio kurata, wakimaanisha kwamba kuupinda sana ule mshale kwa ajili ya kumwatilia mnyama si sababu ya wewe kumpata mnyama yule, ila waweza kuvuta kweli kweli na mwisho wa siku ukawa hukumpata mnyama. Namaanisha kwamba kusoma sana sio kuelewa. Kuelewa ni vitu mbali na kusoma sana ni vitu mbali. Weza soma sana lakini ikawa hukuelewa, lakini weza soma kidogo tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa fahamu, ukatambua yale ambayo amekukadiria kutambua, ukatambua. Wala kusikika kwamba mtu Amesomea huku na kule na kule. Kwa sababu siku moja ilikuja nikamsikia bwana mmoja akitoa hoja kwamba huyu bwana ajua kweli kweli, huyu kenda huku kenda huku, ana shahada ya kulia ya nini. Mimi nikastaajabu. Kuna watu wanakwenda kuosha vyombo tu huko. Yupo jamaa mmoja alikwenda kule kwa lengo hilo, lakini akija hapa Tanga anaonekana kana kwamba kule asoma, lakini kule kazi yake ni kufua nguo. Kwa hiyo si kila alikwenda huko kaenda kusoma, na si kila aliyesoma akaelewa. Kuna kuelewa mbali na kusoma mbali. Tunaweza tukashirikiana kwenye kusoma, lakini tusishirikiane kwenye kuelewa. Hum darajat, kila mmoja Allah akampa kile kiasi chake alichomkadiria. Kwa hiyo hadithi hii inahitajia watu waielewe. Pale ambapo watu walikosa kuielewa, ndipo haya mengi tunayoyaona ya kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, yote haya ni kutokueleweka kwa hadithi hii. Ndio tukaona tuweke darasa hizi ndogo ili tuweze kuifahamu angalau kwa uchache. Ndugu zangu katika imani, nimeitanguliza aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hali ya kuwa ni kisomwa kilicho katika lugha ya Kiarabu ili nyinyi Waarabu mpate kuifahamu Qur'ani. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyeiteremsha Qur'ani tena kwa lugha ya Kiarabu, si ndio? Lakini lengo ni Waarabu wapate kuifahamu Qur'ani. Lugha ya Kiarabu katika kuifahamu hutoifahamu kwa njia yoyote zaidi ya kusoma kanuni ambazo zitakufikisha wewe na mimi katika kuifahamu lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiarabu ni lugha mama katika lugha zote za dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile wale waliokuwa wakiishi na mtume walikuwa ni Waarabu, tena ni mafasaha, fusaha, bulagha, ulamau, walikuwa wanajua fani zote walikuwa nazo, lakini akaileta Qur'ani katika lugha ya Kiarabu akaijaza zaidi ya fani ambazo hata zile ambazo hawanazo, lakini Allah akaileta Qur'ani katika fani hizo ili na wao waone kwamba haya si maneno ya Muhammad. Kwa sababu gani? Hayakuwa yamezoeleka katika yani usulubi ambayo wao wanatumia katika maneno yao. Qur'ani imeletwa juu ya zaidi ya usulubi yao hiyo. Kwa Qur'ani imeletwa katika lugha ya Kiarabu, lugha ambayo ni lugha mama, ili watu waweze kuifahamu. Tunafahamu kwamba baadhi ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapeleka kutokana na jambo ambalo kwa wakati huo ndio jambo kubwa. Haya masala yanaeleka katika tarehe. Kwa Muhammad ameletewa Qur'ani katika lugha ya Kiarabu kwa lengo ili tupate kuifahamu Qur'ani. Maanake tusome kanuni za lugha ya Kiarabu, kanuni ambazo zitatupelekea sisi kujua lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu ambayo itatupelekea sisi kuijua Qur'ani, Qur'ani ambayo imeletwa kwa lugha ya Kiarabu. Ndani ya jumlatul khabaria hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa amejiadhimisha yeye mwenyewe kabla ya kuleta kile ambacho anakizungumzia nacho ni Qur'an, anakitolea habari nacho ni Qur'ani, akimaanisha utukufu wa Qur'an, tunapata jumla khabaria nyingine. Wasomi wa balagha nikizungumza hivyo wananielewa. Jumla khabaria hiyo kwamba nimeileta, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hali ya kuwa nikisomwa kilicho katika lugha ya Kiarabu ili mpate kuifahamu nyinyi Waarabu Qur'ani yangu. Ni jumlatul khabaria. Inachipuka khabaria nyingine kwamba kama hatutosoma kanuni za lugha ya Kiarabu hatuwezi kuifahamu Qur'ani. Kwa hiyo yule aliyekwenda kusoma jamia, aliyekwenda kusoma kulia, markazi yoyote, anatakiwa katika usomi wake azishughulikie sana kanuni za lugha ya Kiarabu ili aijue lugha ya Kiarabu, kukujua ambako kutakuwa sababu ya yeye na mimi kuifahamu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu pia katika Kuelezea masala ya saumu akasema la'allakum tattakun, ili nimewaletea saumu wewe wacha Mungu. Kwa tumeletewa Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili tuifahamu Qur'ani. Pale ambapo hatutoifahamu lugha ya Kiarabu, hatutofahamu kanuni za lugha ya Kiarabu, ni wazi hatutoifahamu Qur'ani. Lakini jumlatul khabaria hiyo inachipua jumla khabaria nyingine kwa ilmu zaidi. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu inachipua jumlatul inshaiya, kana kwamba Mwenyezi Mungu amesema zisomeni kanuni za lugha ya Kiarabu ili mpate kuifahamu Qur'ani. Kuna jumlatul khabaria mbili na jumlatul inshaiya moja, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema zisomeni kanuni za lugha ya Kiarabu ili mpate kuifahamu Qur'ani. Ukiendelea unaweza ukaleta maneno mengine. Maana yake kana kwamba waweza sema pia ndani ya aya hii hii Mwenyezi Mungu kana kwamba amesema msiache kuzisoma kanuni za lugha ya Kiarabu, hilo litawapelekea nyinyi msiifahamu Qur'ani. Kwa tunaona hapa Mwenyezi Mungu anachoeleza katika aya hii ni watu wasome kanuni za lugha ya Kiarabu. Huyu bwana huwa anazungumzia masala mazima ya lugha, akielezwa masala ya lugha hayataki. Hili nalo sijaliona kama limekaa sawa. Kuwataka watu wajibu kiilmu, lakini pale akijibu kiilmu mwisho wa siku hashughulikie ilmu. Kwa hiyo si maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee ambayo yanatakiwa yasomewe, hata hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuzisomee kanuni katika kuzifahamu, na hasa pale ambapo zimekuja katika lugha ya Kiarabu, basi tusome kanuni za lugha ya Kiarabu katika kuifahamu Qur'ani, lakini vile vile tusome lugha ya Kiarabu, tusome kanuni za lugha ya Kiarabu katika kuzifahamu hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yanachipuka katika Qur'ani, katika aya niliyotanguliza yanachipuka kwenye haya pia. Maana yake pale ambapo tukiacha kusoma kanuni za lugha ya Kiarabu hatutoyafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hili ndilo balaa lililoikumba baadhi ya watu kwa kutokufahamu kwao vizuri lugha. Imekuwa ni tatizo katika jamii, kumtukana yule na yule, lakini mwisho ni kutokufahamu kanuni za lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu katika iman, niingie katika nililolikwisha litanguliza, nayo ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akisema, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Nimeichukua hapa hii hadithi japokuwa ni ndefu sana, lakini ndipo mahala ambapo hapa watu ndio mahala nizaa, hapa ndipo mahala watu wanapoumizana hapa, wakaitana washirikina. Kuna bwana mmoja kule nyumbani aliwaita watu ni washirikina kwa sababu wanapiga madufu, wanasoma maulidi, ikawa ndio dawa yake yeye, akisimama ni washirikina. Lakini mwisho wa siku akaja akaambiwa, hawa walimu na waita shirikina ndio waliokuozesha babako na mama yako, kondwa yako haikusui. Habari ilishapo hapo, habari ilishapo hapo. Hiyo kauli aliikata, hakuendelea tena. Kwa hiyo maneno mengi yanatoka kupitia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukaona angalau tuweke darsa ndogo tuweze kuifahamu hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalala fi nnari. Hapa kuna vitu ndugu zangu katika imani vya kuangalia ili angalau kidogo tuweze kuifahamu hii hadithi ya Mtume wetu Muhammad, na ili tuyakanushe yale ambayo ndiyo madai ya shekhe huyu Sheikh Qasim Mafuta, kama ambavyo mtamsikia kwamba yeye bid'a zote ni dhalala qat'an, bid'a za kilugha, bid'a za kisheria zote ni dhalala. Hakuna bid'a hata ambayo kwake si dhalala, iwe ni ya kilugha iwe ni ya kisheria, kama ambavyo mtamsikia katika maneno yake. Siwezi kumsemea, lakini nimezungumza hivi, tutamsikia mwenyewe.
Hadithi hii kuna vitu vya kuangalia. Cha kwanza ambacho nataka tu kwa haraka haraka tukiangalie ni kuangalia katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia neno dhalal na ametumia neno nar. Tukiingia katika ilmu ya mantiki, katika mlango wa dal na madlul, tunafahamu kwamba dhalali ni kitu ambacho kinaishiria kitu, na kwa kuletwa neno dhalali ni kitu ambacho kinafahamisha hicho kitu ambacho kinazungumza ni kitu gani. Na ni vile vile kutajwa neno nari hapa. Kutajwa neno nari, neno nari hili linamaanisha kwamba hicho kinachozungumzwa mwisho wake wa mwenye kukifanya hicho ni kuingia motoni. Basi kinafahamisha kwamba hicho chenye kuingiza motoni ni kitu gani. Nimeanza na hii ilmu ya mantiki kwa sababu na ilmu muhimu kama wanavyosema wenyewe wanawazuoni wa ilmu ya mantiki, huwa qanunun ta'simuratuhu dhihna anil qata'i fi fikrihi. Kwa hiyo ilmu ya mantiki ni muhimu pale ambapo itakuwa mtu haichungi ilmu ya mantiki, basi fikra zake ndio kama zinaweza zikienda rongo baadhi ya wakati, na mwisho wa siku akasema yale ambayo si sahihi katika jamii. Kwa ukiingia katika mlango wa dal na madlul, wanasema dalalatu lafdhi ala ma wafaqa yadunaha dalalatal mutabaqa, wakasema mutabaqiya wa tadhamuniya waltizamiya. Kwa mlango wa dal na madluli hapa, hili neno dhalali lafahamisha nini? Tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu mutadin. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata, naona hiyo dhalala hapo, hiyo dhalala inamaanisha wao wako nje na sheria, waliacha muongofu wakachukua upotevu. Kwa dhalali inamaanisha upotevu. Ko tayari bid'a izungumzwayo hapa ni bid'atun dhalala, bid'a ambayo inakhalifiana na sheria. Tumefahamu hivyo kwa kuletwa neno dhalali hapa na aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizileta, lakini akiwa ametaja neno dhalali. Ni miongoni mwa aya hizo, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, maana wako walikuwa mbali na sheria, walikuwa mbali na sheria, na ndiyo maana wakaambiwa wako ndani ya dhalali. Kwa ni aya nyingi neno dhalali halina maana nzuri katika sheria. Na kutajwa neno nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha mwenye kunasibishiwa neno hilo nari ametenda ambacho kinakhalifiana na sheria. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira. Neno nari halina maana nzuri kwa yule ambaye ananasibishiwa kwa kutenda hilo jambo gani. Kukutaja neno nari hapa ni karina kwamba huyo mwenye kunasibishiwa nari kwa sababu ya kutenda alichokitenda ametenda mukhalafatu sharia. Kwa neno nari, hivi vitu viwili tukivizingatia tayari tunaona bid'a hii inayozungumzwa hapa ni bid'a ambayo fihi au fiha mukhalafatu sharia. Ndugu zangu katika imani, hadithi tunatakiwa tuizunguke angalau kidogo tuweze kuifahamu, na kuifahamu kwetu iwe ni sababu ya kuyafanya yale ambayo tunaendelea kuyafanya, tusiwe na kusumbuliwa. Katika hadithi hii kuna kilma kimetumika hapa, kuna tamko limetumika, tamko la kullu ambayo imedhifishwa kwenye nakra. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin wa kulla bid'atin. Kullu hapa imedhifishwa kwenye nakra. Je, nimuulize swali yule aliyekwenda kusoma kulia yoyote, nimuulize swali aliyekwenda kusoma jami yoyote, nijibiwe. Mimi ni mwanafunzi mdogo sana, nijibiwe kwamba kulia kullu yoyote ikidhifishwa kwenye nakra mahala popote itafidisha umumi wakati wowote.
Ndiyo kulia isemavyo hivyo au ndiyo jamia isemavyo hivyo, kwamba kullu yoyote ikidhifishwa kwenye nakira yoyote mahala popote yafidisha umumi. Manake kullu huenda ikadhifishwa kwenye nakra na huenda ikadhifishwa kwenye maarifa. Sawa eh? Kwa hiyo je, kipi kizingatiwe? Hakuna cha kuzingatiwa zaidi ya kanuni za lugha ambazo tumekwisha zieleza faida zake kule nyuma. Kwa mtu kuja kudai kwamba kila bidaa ni dhalali, bidaa za kilugha, bidaa za kisheria, maana yake amesema kila kullu ni kulliya, na haya yanakataana na kanuni za mantiki vile vile, kwa sababu watu wa mantiki wamesema alkullu hukumuna ala almajmu'i kakullu dhaka laysa dha wuqu'i wa haythuma likulli fardin hukima fa innahu kulliyatun qad ulima walhukmu lilba'd huwa aljuz'iyya waljuz'u ma'rifatuhu jaliyya idraku mufradin tasawwuran ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim wa qaddim alawwal 'inda alwad'i li'annahu muqaddamun bitabi. Angalia hapa, ndio maana watu wanatanguliza tasdiki kabla ya tasawuri. Tasawuri ikiwa mbovu, tasdiki itakuwa mbovu, hautozalisha zaidi ya vibovu. Kwa sababu gani? Tasawuri yako ni mbovu. Kanuni za mantiki zinataka kwanza ulete tasawuri, idraku mufradin tasawuran ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim. Tengeneza kwanza tasawuri yako sahihi, utapata tasdiki yako sahihi. Watu wa ilmu ya mantiki hapo wamezigawa kullu. Je, ilmu hii haipo, haisomeshi katika kulia? Ilmu hii haipo, haisomeshi katika jamia? Basi nijibiwe kama kuna jamia katika jamia hizi ambazo zinazosomesha jamia, ilmu hii haisomeshwi. Basi kama kuna mahala haisomeshi si tatizo, lakini kwetu yasomwa. Na ndio maana alhamdulillah mashekhe wanatupa, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa neema, azidi inshallah kuwafungulia, wanatupa angalau tunafahamu baadhi ya kalimati. Na ndio maana waliendelea hawa watu wa ilmu ya mantiki wakafikia mahala akasema, wa muntijum min awwalil ashkali arba'atun fakudhuha ala tawali, arba'atun khudhuha ala tawali, kullun fakullun muntijun kullan wa in, kullun fakullun muntijun kullan wa in, kullun fakullun muntijun kullan wa in, yalihi la shay'a fala shay'a kamin, ba'dhun fakullun natijuhu ba'd wa ma ba'dhun laysa yuntiju fa'lama. Hivyo ni vitu vipo vinasomeshwa katika madarisi. Sasa mtu kuwa yeye hajasoma, labda mwenyewe aona ni ushirikina, aona kwamba ni bid'a, isiwe sababu. Fasalim, wakubalie ambao wanavijua, angalau utapata salama. Sema mimi kwetu hivi ni haramu, kwa wenzangu vyafaa. Utakuwa umefanya insafu ila aliyosema Sheikh Ibn Taymiyyah kwenye baadhi ya vitabu vyake. Kwa ifahamike, kullu ina mazingira magumu ambayo yanatakiwa ukijishughulisha na ilmu wewe basi uifahamu, uzifahamu kanuni za lugha ili uweze kuwafikishia watu ujumbe ala basira, waujua ule ujumbe ufikishao katika jamii, isiyokuwa wajua kutamka tu, wajua kunukuu, ukakusanya vitabu 20 ukanukuu, lakini yale unayonukuu wayanukuu kwenye ulimi, hayapo kwenye moyo. Hakuna tadabburun fil qalbi. Nini maana yake? Kwa hiyo sisi twasema si kila kullu mahala popote wakati wowote itafidisha kulia. Twasema hiyo masala hakuna. Si kila kullu yoyote mahala popote ni kulia. Itakuwa ni kulia kwa maana fulani, haitokuwa ni kulia kwa maana fulani. Kama hapa kullu hii kwa kuizingatia dhalali na kuizingatia neno nari kule, kullu hii ni kulia kuzingatia bid'atun dhalala. Kila bid'a ni dhalali, kila ambacho kitamfikisha mtu kwa kutenda hicho kwenye dhalali, hicho ni dhalali. Manake kama kuna jambo ukilifanya jambo hilo litakupelekea kufanya ambalo limekataza, hilo ni bid'atun dhalala. Kwa kusema hivyo, kwa mapito hayo itatoka bid'a ambayo si dhalali.
Itatoka kimantiki, lakini kama utakaa vizuri, utengeneze tasawuri zako vizuri, kwamba kulu itakuwa ni kulia, tukizingatia kila bidaa ambayo ni dhalali ni dhalali, na bidatun dhalala haigawiki. Ndio maana bidaa zimegawika, bidaa zile za kilugha kama walivyogawa wanawazuoni wa ilmu ya usuli baadhi ya wakati wakazigawa. Hakuna aliyegawa bidatun dhalala, hakuna hata mmoja aliyegawa bidatun dhalala, lakini bidaa ambayo si dhalali imegawika, nayo ni bidaa ya kilugha. Kwa hiyo hii kullu hii itakuwa ni kulia kwa kuzingatia ile dhalali pale ilipo, inafahamisha kile ambacho amekifanya mtu ambacho ndani yake kuna mukhalafatu sharia. Kullu hii kwa kuzingatia mazingatio haya, sharti nieleweke vizuri, sharti shekho unisikilize vizuri, usije baadaye ukatengeneza maneno ukasema nataka unisikilize vizuri, na uwe na insafu. Wewe unazungumza ilmu na ilmu ni amana. Ukimtilia mtu maneno ambayo hakuyasema utakwenda ulizwa. Nimesema hii kullu hii itakuwa ni kulia katika kila bidaa ambayo mwisho wake ni dhalali, na mwisho wa dhalali ni kuingia motoni. Manake haitokuwa ni kulia katika bidaa ambazo ukizifanya bidaa hizo haufiki motoni, kama walivyogawa baadhi ya ulama hizo bidaa za kilugha. Manake bidaa zimegawika, bidaa za kilugha na bidaa za kisheria. Kwa bidaa za kilugha ndizo ambazo zimegawika, lakini bidaa za kisheria hazigawiki, au bidaa ya kisheria haigawiki. Na kama mtu bado itakuwa hajaelewa, hataki, amezima data. Simu kizima data huwezi kuingia kwenye mtandao, si ndio? Sasa mtu aweza kuwa azungumza lakini kazima data, halafu mwisho wa siku mazungumzo akimalizika washa data. Na zile zikiingia zile ni pia zifuta, lakini mwisho wa siku atasema kina Rani atasema Sisi twasema hivi, kama kila kulu mahala popote ni kulia, je, tunamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Qur'ani, wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba? Niletewe hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad ambayo yasema jahazi lile la wale vijana siku ile lilichukuliwa, pamoja na ila ile ambayo Mwenyezi Mungu aliitaja nyuma akasema kharaqaha, qala akharaqtaha litughrika ahlaha lakad jita shay'an imra. Lengo la kutobolewa ni kutochukuliwa. Je, jahazi lile lilichukuliwa? Kama kila kullu mahala popote ni kulia. Ndio tukasema kidogo tuingie darasani, ni kidogo tu. Sisi wenyewe bado ni wachanga wa ilmu, bado twalelewa. Tukiletwa katika media hivi tupata tabu, lakini tutafanyaje? Wakati kama tutanyamaza watapotezwa watu wengi sana katika dunia, kwa sababu watu wanakimbilia kwenye mitandao ili waweke rekodi huko. Baadaye hata ikitokea ameondoka duniani, lakini bado wawe maneno yao yapo. Na sisi tukaona hapana, tukimbilie na sisi kuweka maneno huko. Akija akiona haya mwingine, basi mwingine naye awe ameona haya. Kwa hiyo kila kullu si kulia, na kama mtu atadai kila kullu ni kulia, basi niletewe hadithi sahihi niliyoitaka kama nilivyoeleza. Kwa napenda usahihishe uelewa uliouelewa. Kama ilmu hii haujaanza kuitumia, nataka hadithi uiandike, alafu utumie lugha. Alhamdulillah, una wanafunzi, na napenda sana kusema kwamba hadithi utakapoisomesha kwa kuandika, ukamwambia mtu hiki ni hiki, hiki ni hiki ni hiki, atakuelewa. Kwa baada ya haya, naamini utafanyia kazi ya maneno, na kila ambaye ana tetesi na mambo haya na masala haya ataingia kazini kuyafanyia haya. Hutaki sawa, si lazima. Si lazima kwamba lazima Mtume Muhammad akiwazungumza, Mwenyezi Mungu akiwazungumza jamaa fulani akaambiwaje, lasta alaihim bimusaitir. Si lazima kwamba lazima uelewe, ila twataka jamii hii ambayo inasunguzunguka, watu wa twarika, watu waelewe kwamba haya ya kwetu tunayafanya, hatuyafanya ala hawa nafsi, tunayafanya kutokana na nasi kama ambavyo zimeelezwa, kama ambazo tutazieleza.
Na kama bado mtu anadai kila kulu ni kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tudamiru kulla shay'in fa asbahu la yura, mpaka mwisho wa aya. Je, niambiwe sasa, je, upepo ule ambao Mwenyezi Mungu aliupeleka, angalia kwanza hiyo fiili Mwenyezi Mungu alivyoileta, tudamiru kulla shay'in. Kwanza ni damara yudamiru tademira, halafu ni kulla shay'in. Je, mbingu na ardhi siku ile zilipondwa pondwa? Na kama hazikupondwa pondwa, faida ya kullu unayoidai wewe kwamba kila kullu ni kulia ni ipi hapa? Nilisema katika hadhara moja, mtu anapozungumza katika media, mtu anapozungumza katika msikiti, kinarani, mahala popote, akazungumza masala ya kiilmu, asione watu wote ni marehemu wamekufa, maana kila atakachofanyiwa hewa Allah maskini ya Mungu. Huenda kuna baadhi yao wako hai, na kama kuna baadhi yao wako hai wakiona hapa mahala pajakaa vizuri, lazima wataonyesha kule kuwa hai kwao. Ndio maana tuwaonyesha kwamba hapana, sisi hatukubaliani na masala hayo. Kama nyie mnayakubali, basi ni itikadi yenu hiyo, hatumlazimishi mtu. Kwa kila kulu ni kulia mahala popote, ili ziwe bidaa zote za kilugha na za kisheria zote ni dhalali. Hapana, masala hayo pamoja na udogo wa ilmu yetu, kama kuna ilmu zaidi ya hizi zitaletwa na tutazisikiliza inshallah. Lakini kama bado mtu anadai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim. Hiyo ni Qur'an, hakuna atakayesema ni dhaifu. Je, mwanamke yule alipewa ufalme wa Suleiman, lakini ni mwanamke na kullu shay'in imekusanya kama unavyodai wewe. Je, alipewa mambo mengine? Utakuta hapana, alipewa vile ambavyo amepewa, lakini vingine hakupewa. Kwa si kila kullu mahala popote wakati wowote ni kulia, itazingatiwa na mahala ilipo. Kama kuna vitu hapo havipo, hapo ndipo masala yatakuwa ni hayo. Lakini si kila kullu mahala popote ni kulia, ili iwe bidaa za kilugha na bidaa za kisheria zote ni dhalali, kama ambavyo mtamsikia mwenyewe akisema kupitia maneno yake mwenyewe. Lakini pia tukisema hivi tunamaanisha kwamba kwa swihi yawezekana kama ilivyo kwenye nasi, watu wasomi wa nahau pevu wanajua kwamba yafaa kuondosha sifa. Ndio maana kule katika wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin, kuna anaosema swaliatin ghasba, jahazi zima, na ndiyo illa ya yule kulitoboa. Alhukmu yaduru ma'a alilla, idha wujida alilla wujida alhukmu, si ndio? Kwa aliona nilitoboa ili jahazi ili lisijechukuliwa. Na hapa pia fa inna kulla muhdathatin dalala wa kulla bid'atin kabi'a, si ndio? Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin kabi'atin dalala, au wa kulla bid'atin madhmumatin dalala. Kwa yafaa kuondosha sifa kama mtu ameisoma vizuri ilmu ya nahwu, lakini na ndio maana tukipita mapito haya itakuwa ni kila bid'a dhalali ni dhalali, kila bid'a zenye kukalifiana na sheria ni dhalali. Tukisema hivyo zitatoka bid'a ambazo hazikhalifiani na sheria, hizo zitakuwa hazimo kwenye dhalali. Tuzingatie vizuri sana ili tupate kuelewa. Wa kulla dhalalatin finnar. Hapa tumetumia kanuni za lugha chache tu zimetufahamisha kwamba bid'atun dhalala ni kufanya mtu kile ambacho kina fihi mukhalafatu sharia, katika kukifanya amekhalifiana sheria. Ndio yule kaambiwa au usile mali ya yatima, akala mali ya yatima. Yule kaambiwa fuata uongofu, akaacha uongofu akachukua upotevu, amefanya bid'atun dhalala, amenasibishiwa dhalali. Kule kuacha upotevu, yani kule kuacha uongofu kwenda kufuata upotevu, amefanya ambacho fiha dhalala, na ndio maana amenasibishiwa dhalali. Kuacha huda akachukua dhulumati, au kuacha huda Akachukua dhalali kanasibishwa dhalali. Kwa ifahamike hizi ibara zifahamike kielimu. Hebu tuwaulize ulama wao wanaizungumziaje bid'atun dhalala. Tuanze na huyu Ibn Rajab Al-Hanbali ambaye namsikia mara kwa mara anamtaja, na ndio maana nikaona nichukue baadhi ya maneno yake ili tupate kwenda naye sawa inshallah. Basi kama ataelewa sawa, kama atakuwa mwenye kuendelea sawa. Sisi hatuwezi kumpa hivyo apewavyo, hatuwezi kumpa. Asema huyu Ibn Rajab Al-Hanbali asema, fakullu man ahdatha shay'a wa nasabahu ila ad-din wa lam yakun lahu aslun min ad-din yurja'u ilayhi fahuwa dalalatun. Kalia maneno mazuri kabisa haya ya Ibn Rajab Al-Hanbali. Hakuyasema haya Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar Al-Burhan. Hakuyasema, aliyesema ni Ibn Rajab Al-Hanbali. Manake laula angeliyasema shekhe nafana Allahu biulumihi wa asrarihi, angeyasema babu yetu, ungesema akasema, kwa ile tu kwamba akasema ambayo wamjua wewe, basi ni tatizo. Haya, Ibn Rajab yasema fakullu man ahdatha shay'a, yoyote atakayezusha kitu chochote, nakara hiyo, yoyote atakayezusha kitu chochote, yoyote aliyesomea jamia yoyote, yoyote aliyesomea kulia yoyote, awe mume awe mke, ahdatha shay'a, atakayezusha kitu, wanasabahu ila din, na akakinasibisha kwenye dini, wanasabahu ila, izingatie nasabahu alafu izingatie ila. Napenda sana kukuingiza katika hizi lugha ili tuzungumze vitu angalau kidogo tu tunavielewa, tusizungumze kwamba twazungumza tu. Hapana, hapana. Faida ya kusoma ni nini? Faida ya kusomesha lugha ni nini kama watu hawasomi ili watumie? Lakini shekhe baada ya kusema hivyo asema walam yakul lahu aslun min ad-dini yurja'u ilayhi. Faida ya kuletwa jumla hii ni ipi? Faida ya huyu Ibn Rajab Al-Hanbali ya kuileta jumla hii ni ipi? Akisema walam yakul lahu aslun, tena hapa ameitanguliza habari, jumla ambayo inataalaki na habari ya kana, akaichelewesha ismu. Walam yakul lahu aslun min ad-din yurja'u ilayhi, yoyote ambaye mwenye kuzusha kitu ambacho hakina asili yenye kurejewa katika dini. Lakini sisi kama maulidi tumeazusha, lakini ana asili. Kumswalia mtume kuna asili, kumfurahikia mtume kuna asili, kumwadhimisha mtume kuna asili katika dini. Na hapa tunaambiwa yoyote ambaye kazusha kitu akakinasibisha na dini lakini kikawa hakina asili katika dini, fahuwa dhalalatun, hicho ndiyo dhalali. Maana yake sharti ya kuwa ni dhalali ni kitu kiwe kimezushwa na kiwe hakina asili katika dini, maana yake kinakalifiana na dini, kama tutakavyoona katika darasa yetu huko mbele inshallah. Kwa Ibn Rajab hakusema labda utuambie kitabu chenu kimekosewa, kitabu cha Ibn Rajab Al-Hanbali kimeandikwa, labda useme wewe sasa useme fakullu man ahdatha shay'an wa nasabahu ila dini fahuwa dhalalatun, au tuambie kwamba kwenye kitabu chenu haya maneno hayapo haya. Ibn Rajab lau angesema fakullu man ahdatha shay'an wa nasabahu ila dini fahuwa dhalala, sawa, lakini kasema walam yakul lahu aslun min ad-dini, ameirejesha tena neno dini kule, ameijurisha kwa ila kwa itibar, na hapa ameijurisha kwa min kwa itibar. Ukiingia katika lugha ni vizuri pia ukawafafanulia watu, wakati ukifanya radi wafafanulie watu pia kwamba hapa ameleta ila kwa sababu gani, na hapa akaleta min kwa sababu gani, na ameitanguliza jar na majururi kwa sababu gani, ameichelewesha ismu kwa sababu gani. Maanake hapo utataka sasa uingie katika ilmu ya usuli au ilmu ya balagha, ushirikishe kati ya ilmu ya usuli na balagha ili utoe haya maneno. Sharti uyasome, sio ya kusome. Haya maneno yanatakiwa yasomwe. Walam yakul lahu aslu min ad-dini yurja'u ilayhi. Jumla hii ndiyo inotuambia mtu weza zusha kile ambacho kina asili katika dini, na hicho kitakuwa si dhalali.
Maana yake hapa Ibn Rajab ukiangalia kimantiki ni kwamba ameeleza bid'atun dhalali nini na bid'a isiyokuwa dhalali ni nini. Haya ya kwako Sheikh umepata wapi? Kwamba kila bid'a ni dhalali, wapi? Je, masala hayo ni muttafaqu alayhi? Hebu tuambie. Kila bid'a ni muttafaku, na kama si muttafaku mbona unaleta katika sura itifaki? Itifaki imepatikana wapi? Haya, sisi tunajaribu kuiweka jamii yetu vizuri. Inawezekana kila kitu kina sababu kama ulivyoeleza kwenye hadithi kwamba sababu izingatiwe. Hapa pia sababu izingatiwe, eh? Qala Sheikh Ibn Taymiyyah. Sheikh Ibn Taymiyyah asemaje? Ma khalafa an-nususa fahuwa bid'atun biittifaqi al-muslimin. Allah. Huyo ndiyo Ibn Taymiyyah ambaye markazi yake ndiyo kwa mapenzi yako wewe na yeye markazi yako umeipa jina lake, eh? Asema ma khalafa nususa, si ndio? Fahuwa bid'atun biittifaqi almuslimin, kile ambacho kinakhalifiana na nasi hicho ndio bid'atun dalala, na hayo ni kwa mapatano ya wanawazuoni. Na ni kweli kama Qur'ani yasema hivi, wewe wasema tuseme hivi, nini maana yake? Qur'ani yasema tumwadhimishe mtume, tumfurahikie mtume, tumsifu mtume, tumkusanyikie mtume. Wasema tusimfurahikie mtume, tusimwadhimishe mtume. Sasa hiyo ya kwako yawezekana ndio bid'atun dalala, eh? Lakini hii ya kwetu si bid'atun dalala, kwa sababu tunafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza ndani ya Qur'ani. Ma khalafa nususa fahuwa bid'atun biittifaqi almuslimin. Ameleta bei, zingatie hiyo, eh? Biittifaqi almuslimin, hakusema biittifaqi nasi, biittifaqi almuslimin. Ameendelea akasemaje tena? Wama lam yu'lam annahu khalafaha, na kile ambacho hakijulikani kwamba hicho kimekhalifu nasi, faqad la yusamma bid'a, hicho hakiitwi bid'a. Huyo ni Ibn Taymiyyah, vitabu unavyo tele, rejea kwenye maneno yake alafu utoe tawili. Lakini maelezo yako nje, maneno yako wazi kabisa, hayahitaji tawili, lakini tengeneza tawili sasa hapo. Lakini sisi tumekwambia wama lam yu'lam annahu khalafaha, na kile ambacho hakijulikani kwamba hicho kimekhalifu nasi za Qur'an, faqad la yusamma bid'a, huwa hakiitwi bid'a. Kwa nini? Kinawafikiana na nasi za Qur'ani, hicho hakiitwi bid'a. Manake hakiitwi bid'a hata kama ni bid'a, lakini hakiitwi bid'a kwa vile kwamba kinawafikiana na nasi. Kwa ukiangalia haya maneno ya Ibn Taymiyyah asema chochote ambacho kinakalifiana na nasi ni bid'atun dalala, na chochote ambacho hakikalifiani na nasi hicho sio bid'atun dalala. Na amesema faqad la yusamma bid'a. Ikade wewe unaizingatia sana, eh? Haya, kama alivyosema ustadhi amekutaka uitolee maelezo. Kwa bid'atun dalala ni kufanya mtu kile ambacho kinakhalifiana na sheria, na maulidi hayakhalifiani na sheria. Akatuambia Al-Qadhi Iyad Al-Maliki, wal bid'atu fi'lu ma lam yusbaq ilayhi, na bid'a ni kufanya ambacho hakijawahi kufanywa, hakukutanguliwa kufanywa huko nyuma, hicho ndio bid'a. Lakini akaleta tafanuni akasema fama wafaqa aslan minas sunna, kile ambacho kimewafikiana na asli katika sunna, maana katika hadithi au katika Qur'ani pia, tunaweza tukasema hivyo, hatuishilie fama wafaqa aslan minas sunna yuqasu alaiha fahuwa mahmudun, kile ambacho kinafikiana na sunna, sunna ambayo hufanywa kiasi juu yake, hicho hufanywa kiasi juu ya hiyo sunna, fahuwa mahmud, hicho ni bid'atu, hiyo ni bid'atu mahmud. Kwa nini? Kwa kule kuwafikiana kwake na sunna, kwa kule kuwafikiana na hadithi za Mtume, sawa, basi itakuwa si bid'atu dalala. Wa ma khalafa usula sunan, na kile ambacho kimekhalifiana na asli ya sunna, fahuwa dalalatun, hicho ndiyo bid'atun dalala. Kwa maneno ya Al-Qadhi Iyadhi yanatufahamisha kwamba kile ambacho kimekhalifiana na sunna, hiyo ndiyo bid'atun dalala.
Ama kile ambacho hakikukhalifiana na sunna, kimeendana na sunna, kimeendana sawa na Qur'ani, kimeendana sawa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo sio bid'atun dalala. Wa minhu, akaleta maelezo Qadhi Iyadh akasemaje? Na ni katika hayo kauluhu, neno lake Mtume, kulla bid'atin dalala. Hakuyasema Sheikh Samiri haya maneno, ameyasema Qadhi Iyadh. Hakuyasema Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar al-Burhan, ameyasema Qadhi Iyadh. Kwa kama wanapingana, pingana na Qadhi Iyadh, sio sisi. Kulla bid'atin dalala, maana muona bid'atun dalala ni kuzusha mtu kitu ambacho kinakhalifiana na sunna, sunna ya Qur'ani, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ikiwa ni Qur'ani, sunna ikiwa ni hadithi za Mtume. Kitu kitakapopingana na viwili hivyo, hicho ndio bid'atun dalala. Maana yake kimetoka kile ambacho hakipingani na vitu viwili hivyo. Ndugu zangu katika iman, baada ya kuona bid'atun dalala ni ipi, naomba sasa tuingie katika hadithi yetu, tuendelee na darsa yetu inshallah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar, hakusudii bid'a zote za kilugha na za kisheria zote ni dhalal, hakusudii hivyo. Sawa? Bid'a nyingine zinatoka, lakini unaweza ukasema hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki, Manake hata baadhi ya wasomi wa lugha wanasema zimetajwa te hapo, te zinafahamisha waada, maana nawi katika muhdatha ndiyo dhalali zimetajwa, lakini weza usizingatie ukazingatia hadithi kama hadithi kavu na ukalazimisha lazima iwe ni hivyo dunia nzima, watu wote wawe wameelewa hivyo utakavyo wewe labda, Sawa, lakini tutasema hata tukiacha hivyo hivyo hiyo hadithi, tusitumie hata kanuni moja, Tusitumie hata kanuni moja. Lakini Mtume baada ya kuyasema maneno hayo alikuja akayasema tena maneno yake Mtume wetu Muhammad akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun ay mardudun, yoyote mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laysa minhu, kile ambacho hakitokani na dini, hakina asili katika dini, kinakhalifiana na dini, fahuwa raddun, hicho ni chenye kurudishwa. Man ahdatha, yoyote mwenye kuzusha, fi amrina, katika sheria yetu hii, katika dini yetu hii, ma laisa minhu, kisichowafikiana na dini, fahuwa raddun, hicho ni chenye kurudishwa. Haya ni mantuku. Kuna mantuku na mafuhumu katika ilmu, kuna mantuku na kuna mafuhumu. Haya ni mantuku. Mafuhumu yake ni kwamba yoyote ambaye atazusha katika dini kile ambacho kinawafikiana na dini, hicho sio bid'atun dhalala. Yoyote ambaye atazusha katika dini kile ambacho kinawafikiana na dini, hicho sio bid'atun dhalala. Hayo ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nirejee kidogo, kuna maneno hapa niliyawacha kwa ubinadamu, lakini yasome, tunaweza tukapata pointi katika kitabu chetu hiki Fatawa, Majmu'ul Fatawa, Majmu'atul Fatawa ya Ibn Taymiyyah hii, asema katika kitabu changu mimi ni ukurasa wa 372. Ukurasa wa 372 asema, wa maasummiya bid'a, na kile kilichoitwa ni bid'atun dhalala, ambacho watu wamekipigia kelele kwamba hakifai, wasabata usnuhu, na ukathibiti uzuri wa hicho, kama vile maulidi watu wakasema ni bid'atun dhalala, ni nini ni nini, lakini uzuri ukawa unaeleweka, unaonekana kama alivyosema Sheikhul Islam kwenye kitabu chake kile Ikhlas, ndio biadillati shari, kwa dalili za kisheria. Ule uzuri watu wamekiita ni bid'a, Lakini ukathibiti uzuri kwa dalili za kisheria, si dalili za watu, dalili za sheria, si rai za watu, ni dalili za sheria ndiyo zilizothibitisha uzuri. Wathabata husnuhu, wathabata ifili zingatie shekhe, Wathabata husnuhu, na ukathibiti uzuri wa hicho kilichoitwa ni bid'a. Wama sumia bid'a biadillati shari, hiyo kwa dalili za kisheria. Fa ahadul amraini fihi lazimun, moja ya mambo mawili ndani yake ni lenye kulazim, moja katika mawili, imma an yuqal laisa bibidatin fi din, ima hicho kiitwe si bid'a katika dini. Wa in kana yusamma bid'a min haythu lugha. Sasa Ibn Taymiyyah maneno yake haya anafahamisha kuna bid'a, kuna bid'atu sharia na bid'atun lughawiyya. Sasa wewe ukisema kila bid'a ni dhalali, vipi? Asema muda wa kuwa kimethibiti kwa dalili za kisheria, hicho si bid'a. Sawa, hata kama si bid'a, maanake si bid'atun dhalala, hata kikiitwa ni bid'a katika lugha. Wa in kana yusamma bid'atan min haythu lugha, hata kama chaitwa ni bid'a, yazingatia yale maneno ya juu pia alivyosema pale, faqad la yusamma bid'a. Sawa, kwa si kila kilichoitwa bid'a ni bid'a. Kitu kinaweza kikaitwa ni bid'a lakini ikawa uzuri wake upo. Maulidi haya yameitwa ni bid'a kwa watu wa fulani, lakini si bid'a kwa watu fulani, wala hakuna tanakudhi, nisiingie huko. Kwa maneno haya tunatakiwa wanatwarika tuyajue, na nimetaja ukurasa ili tuweze kufahamu ni 372 372 tutakuta katika Majmuatul Fatawa ya Ushehe yametusaidia, ametuambia si kila ambacho kimeambiwa ni kibaya ni kibaya, hapana. Tunaiangalia sheria, na hapa tukiangalia sheria tunakuta makasidi mazuri kabisa ya wale ambao wametuzushia haya maulidi. Na maulidi siku amezusha tu kwa sura hii ambayo twafanya leo ndio twasema yamezushwa, lakini yale ambayo tunafanya maulidini yote yashatendwa huko nyuma kwa staili yao hiyo. Tukisema maulidi yamezushwa, tunamaanisha kufanywa kwa mkusanyiko huu kwa staili hii, kwa namna hii. Hatumaanishi kwamba tumezusha swala ya mtume leo, hatumaanishi kwamba tumezusha sunna, yani kumfurahikia mtume leo. Mtume ashafurahikiwa huko, ashaswaliwa huko, ashakusanyikiwa huko, aliadhimishwa huko, lakini hakuadhimishwa kwa naui hii ambayo tunamuadhimisha leo sisi. Hakuswaliwa kwa staili hii kwamba watu watoka wapi wakaa chini wamswalia mtume. Hapana, kwa namna zao hao walimswalia mtume, na sisi tunamswalia mtume kwa namna yetu hii. Haramu ni nini? Kwa hiyo hadithi hii ifahamike kwamba kuna bid'a za kilugha na bid'a za kisheria. Kwa mtume baada ya kusema maneno yale, nikirudi katika ile hadithi yetu, mtume akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yoyote mwenye kuzusha katika sheria yetu hii jambo ambalo halipo katika dini litarudishwa. Hata mtoto wa darasa la kwanza mara nyingine namsikia anaisoma hii hadithi, anaitafsiri, lakini haitolei maelezo. Kwa nini? Anaiona ina gogoro kama mnavyomsikia. Anatafsiri lakini hapa hatoi maelezo. Kwa nini? Anajua akitoa maelezo ambayo yanatakiwa yatolewe hapa, watu watajua kwamba la, kumbe atakayezusha kile ambacho kinawafikiana na dini hicho sio bid'atun dhalala, kama walivyosema ulama, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, atakosa watu. Na ukithubutu tu kutoa mafumo hayo utakosa watu. Yoyote katika hawa wanaopinga mahaya akithubutu kutoa maelezo vizuri hapo atakosa watu. Kama mwamini, ingieni katika kuifafanua hiyo hadithi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Kwa hadithi hii ni khas, hadithi iliyopita ni am. Kwa mapito hayo mnaotaka nyie kwamba sasa ile hadithi ibakie vile vile kwamba kila bidaa ni dhalali. Hadithi yasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Kuna ma laysa minhu, hii ma laysa minhu, mtume ni Mwarabu, hakusema man ahdatha fi amrina hadha, si ndio, fahuwa raddu, hakusema hivyo. Labda utuambie shekhe, kwenye kitabu chako hiyo hadithi iko hivyo. Lakini wanatwarika wenzangu, nitoe tahadhari.
Yaani hapa tunachokifanya chawezekana kikawa na madhara kwetu. Kwa nini? Kama huyu jamaa atapata klipu yetu hii na akaona kwamba mahala gani tumekamata, baada ya miaka 15 huko mbele hizi hadithi zinaweza zikaja zikaondoshwa, zile zikanyofolewa nyofolewa zile sehemu ambazo tunastadili juu ya haya mambo yetu. Kwa tahadhari niitoe. Anaweza baada ya kuona ala, kumbe hapa malaisa minhu hawa, hapa ndipo anapokamatia hapa. Kesho kutwa kimeleta kitabu kina chapa nzuri kweli kweli, kimesahihishwa, kina sherehe, lakini kimeandikwa man ahdatha fi amrina hadha fahuwa raddu. Na yule mwanafunzi wetu darasani alikimbia. Kwa hiyo ataona ni kweli hadithi ipo, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa raddu, kumbe jamaa washaondosha ile ma laisa minhu kwa malengo yao. Kwa tahadhari ndugu zangu wanatwarika, tununueni vitabu sasa na tuchungeni vitabu. Ulichokinunua usikubali kumpa mtu, ni hazina yako. Ulimwengu ujao ni ulimwengu mgumu sana katika mambo ya kielimu. Si ajabu baadaye tukaja tukaona jumla hizi hazipo, kama baadhi ya wakati zinanyofolewa nyofolewa baadhi ya jumla mahala ili watu wafikie kwenye malengo yao. Kwa izingatiwe hii ma laisa minhu, na hapa imekuja ma na ikaja laisa, lakini ikaambatana na min. Lakini huko nyuma ni man ahadatha. Man ni katika alfadhul umum, min qawlihim amamtuhum bima mai waltanasir alfadhahu fi arba'i aljamu walfardu mu'arrafani billami kalkafir walinsani wa kullu mubhamin min alasma'i min dhaka ma lisharti min jazai walafdhu man fi aqili walafdhu ma. Tena hapa man ahadatha maanake yote mwenye akili. Walafdhu man fi aqili walafdhu ma fi ghairihi walafdhu ayi fi ima walafdhu aina huwa lilmakani kadha matal mawdhu'a lizamani. Kwa man ni katika alfadhul umum, hawakuwekwa watu fulani ndio wanaozusha. Yoyote anaweza akazusha kama wewe ulivyozusha majalisi za kuwatukana watu. Na nilikwambia kama alivyosema ustadhi wangu, ulete hadithi sahihi ambayo siku hiyo Mtume alipeleka magari mahala au alipeleka farasi, ngamia mahala, wakakusanywa watu, akamweka Abubakari kinarani akamtukana, au akamweka Umari kinarani akamtukana, ili iwe ni sunna wewe waiga kupitia tukio hilo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wewe unawaamanisha watu kwamba hufanyi ila ambacho kinawafikiana na sheria. Je, hapa umetoa wapi tukio hili ambalo unaendelea kulifanya mara baada ya mara? Mpaka siku moja nikiwa kwenye kikao Makorora pale, mzee mmoja anaambia, si tumemchoka, tumemchoka matusi, tumeachoka pa Makorora, ndipo weza sikia tu kuna kelele huko, kuna mtu atukana. Tumemchoka. Mimi nikastaajabu. Hata watu ambao hawajaingia katika mikidari za ilmu pia wamechoka matusi Makorora, kama alivyosema ndugu yangu, mwalimu wangu, shemegi yangu. Kwa ndugu zangu katika imani, si kama tunaozusha ni sisi watu wa twarika kama anavyosema wao, na wao pia wanazusha, ni machache tu, kuna mengine lau tuataje itakuwa mtihani. Na si tunazusha yale ambayo yanawafikiana na sheria. Haya, niletewe hadithi sahihi inayosema Mtume aliwakusa swahaba akamtukana swahaba, wamtukana mtu alikuwa ni shekhe wako, ni kiongozi wako, ulikuwa huli ila kwake, ili akupe hela wewe ndio ule. Au kama haya ni salafu saleh, hiyo suna salafu saleh, Salafu saleh gani alipoweka mwenzie kinarani? Siku nilipopita pale nikasikia hao matusi akitoka, nikapita zangu nikaja msikitini kwangu. Mara moja naona vijana kiwahabi wakaja wakaswali. Wao wenyewe pia walalamika juu ya yale ambao wameyasikia kutoka kwa wanaowaona ndio mashehe wa kweli. Na wengine wameondoka huko walikuwa wanakosoma niko nao pale, baada ya kuona matusi yanayotoka kutoka kwa ambaye anajiimanisha na elimu nyingi dunia nzima hakuna ila yeye ni mwenye elimu hizo. Kwa hiyo man ahdatha fi amrina hadha, hadithi hii inaihusu hadithi ile, hata ukidai kwamba ile ni amun, lakini bado hii ni khas. Kwa kama ile ni amun na hii ni khas, watu wa ilmu ya usuli wanauhusisha umumi ulio katika hadithi ya kwanza kwa ukhasi wa hadithi ya pili. Wal khasu lafdhu la yaumu akthara Min wahidin au amma ma asrin jara walqasdu bitakhsisi aythuma hasal tamyizu ba'd jumlatin fiha dakal wama bihi takhsisu imma muttasil kama sayati anifan au munfasil thumma alkitaba bilkitabi khassasu wa sunnatun bisunnatin tukassasu wa khassasu bisunnati alkitaba wa aksahu istamil yakun sawaba wadhikru makhsusun biijma'in kama kad khussa bilqiyas kullu minhuma. Haya ni masala ya ilmu ya usul fiqhi, ninaamini unayajua kwamba kuna masala ya takhsisi. Kama hakuna, simama sema hakuna masala hayo, alafu uangalie ulimwengu, angalau hata wale wadogo wadogo waliosoma hata humu mwakwetu watakwambiaje. Lakini masala ya takhsisi yapo kwa hadithi hiyo, hata ukiidaia umumi kama unavyosema, lakini tutasema ni amun urida bihil khusus. Kuna amun urida bihil umum na amun urida bihil khusus. Hii ni amun urida bihil khusus, na ni amu katika kila bid'a, lakini ni kasi katika bid'atun dalala. Isikilize vizuri, ni amu katika kila bid'a, ni kasi katika kila bid'atun dalala. Na uzuri haya tunayazungumza kiilmu, hata wale wanaosikiliza pia nao sharti wawe na ilmu, wasiangalie ushabiki wakatukana. Hapana, twazungumza kiilmu. Kama si mtu wa ilmu usiingize mguu hapo. Kwa hadithi hii itakuwa ni amu makhsus, ndio maana amesema thumma alkitab bilkitabi khassasu wa sunnatin bisunnatin tukassasu. Qur'ani kwa Qur'an, huhusishwa Qur'ani kwa Qur'an na huhusishwa hadithi kwa hadithi. Na ndio maana hapa sema fashartu wataqyidi bilafzi tasal kadhaka listithna wa ghayruhum fasal wa haddu listithnai ma bihi kharaj min alkalami ba'du ma fihi ndaraj. Hayo yote ni masala ya istithnai na takhsisi. Sasa hapa tu katika ilmu ya usuli, lakini ametaja istithnai ambayo anatuambia ili tuweze kuelewa vizuri, sharti turudi katika ilmu ya nahau ili tuweze kuifahamu. Ndio tuliposema kwamba sharti tusome kanuni za lugha ya Kiarabu ili tuzifahamu hadithi za Mtume wetu Muhammad na tuweze kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa tukiingia katika nahau, watu wa nahau wanasema akhrij bihi min alkalami ma kharaj min hukmihi wa kana fi lafdh daraj wa lafdhu listithna alladhi kad hawa illa wa ghairu wasiwasu sawa khalada hasha fama illa nsibi ma akrajtahu min dhi tamamin mujabi wa in yakun min dhi tamamin tafa fa abdilan wan nasbu fihi dhaifa. Hasa simama sema hakuna masala ya istithnai, nikuulize wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ehe, hapa kama hakuna istithnai wasomaje? Wasomeshaje? Kwa hiyo taksisi ipo katika mlango wa usuli, isome usuli vizuri, na istithnai ipo katika mlango wa nahau, huwa hizi fani zinaingiliana. Sawa eh? Kwa hapa pana mwingiliano wa fani hizi, istithnai katika ilmu ya nahau na taksisi katika ilmu ya usuli. Kwa hadithi yako itakuwa ni amun urida bihi khusus, ni amu katika kila muhdatha, lakini ni khasi katika lalali eh? Hiyo ni hadithi ya kwanza. Yani hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, man amila amalan laisa minhu fahuwa raddu. Hadithi hii ya kwanza Mtume hakusema man ahadatha fi amrina hadha fahuwa raddu, hakusema hivyo. Na hapa pia sema man amila amalan laisa minhu, kaleta laisa alafu kaleta min. Hebu ingia katika lugha vizuri hizi uziangalie, utapata vitu vya kutusomeshea sisi kama wanafunzi eh? Man amila amalan laisa minhu fahuwa raddu, wa fi lafdhi man amila mantuk, na watolee watu mafuhumu. Maana yake yoyote mwenye kutenda ambacho kinawafikiana na dini, kina asli katika dini, hicho hakirudishi bal kinakubaliwa. Hayo ni mapito ya kwanza ya taksisi. Na kama hutaki pia, watu wasomi wa usuli wametufundisha tena wakatuambia, kama utadai itilaki pale juu kwamba hadithi fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kama utadai itilaki sawa, lakini pia hizi tulizozisoma man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu Man amila amalan laisa minhu na man amila amalan laisa alaihi amruna, hizi zitakuwa ni mukayyadi zake, ni mukayyadati zake hizi zitaikaidi zile. Kwa hiyo itakuwa ile ni mutlaki na hii ni muqayyad. Je, wasomi wa usuli wanasemaje? Mimi nilipotadabai katika audio zako niliona kana kwamba hizi ilmu za usuli uzipati, ilmu ya usuli kana kwamba uipatilizi, na ndio maana mimi nikaja na hii ilmu sana ili nikuombe shekhe wangu Sheikh Qasim Mafuta uishughulikie sana ilmu ya usuli, ni muhimu sana. Sasa ilmu ya usuli katika mutlaki na muqayyad wanasema wayumalu lmutlaqu mahama wujida ala alladhi bilwasfi muqayyida famutlaqu ta'riri fil aymani muqayyadun bilkatli fil imani fayumalu lmutlaqu ala ta'riri ala alladhi quyida fi takfiri. Hao ni masala ya ilmu ya usul fiqhi kwamba mutlaki na muqayyadi zinapokutana mahala pamoja, tunachukua muqayyadi tunaacha mutlaki. Kama hakuna masala hayo kwenye sheria, pia uniambie. Ni mwanafunzi mdogo sana, lakini inshallah ukinielewesha, kama hakuna nitakuuliza na nitakuelewa kwamba kweli kuna hiki na kile. Na ni miongoni mwa ambao wameyathibitisha maneno haya Sheikh Uthaymin kwenye kitabu chake. Yeye anasema, ameleta maneno mengi, lakini ingie kwenye pointi. Asema Sheikh Uthaymin, wa idha warada nassun mutlaqun wa nassun muqayyadun wajaba taqyidul mutlaq bihi in kana alhukmu wahida wa illa umila bikulli wahidin ala ma warada alayhi min itlaqin au taqyidin. Sawa? Wa idha warada nassun mutlaqun, asema ikija nasi yoyote aliyakuwa ni mutlaq, nasi yoyote hayafanyafanya mpaka ile fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa madai yako wewe ya itlaki fanya uitoe kwamba haimo. Wa nasu muqayyadun, na nasi nyingine ambayo ni muqayyad, fanya fanya uzitoe hizi man adatha man amila, uzitoe katika takyidi. Wajaba taqyidul mutlaq. Maneno haya ya Uthaymin yasema ni wajibu wewe, wajaba taqyidul mutlaq, kunapasa kuukaidi mutlaki bihi, kuikaidi ile nasi iliyokuja katika alitilaki, kwa hiyo nasi nyingine iliyokuja katika hali ya taqyidi. Tena ametumia fiili wajaba, hakusema jaza. Ametumia mutalul fai, hakutumia ajwafun wawiyun. Hayo ni masala ya sarfa, hayo ni masala ya ilmu ya sarfa. Hurufu wahi hurufu illa walmaddi wallin waziyada, fa in yakun bibadhiha almahidh iftutih fasammi mutallan mithalan qalah wa naqisan qul kaghaza'in ikhtutim bihi wa in bijawfihi jwafan ulim wa bilafif dhiktiranin sammi in ainun lahu kalamin tastabin. Kwa wajaba taqyidul mutlaq bihi in kana alhukmu wahida, kama hukumu ni moja, tukio ni moja. Kama hapa tukio ni la kuzusha muhdathi, Kwa tukio ni moja, amesema tunaikaidi mutlaki juu ya muqayyadi kwa maneno ya Uthaymin. Kama huyataki sawa, lakini naamini watu watakuwa wamepata faida. Kitabu hiki kinaitwa Al-Usul min Ilmi al-Usul, ukurasa ni wa 39 kwa kitabu changu mimi. Kama hayapo shekhe atasema, lakini maelezo ya Sheikh Uthaymin yanaoana na maelezo tuliyokushatoa kwamba tunachukua mutlaki juu ya muqayyadi. Kwa hiyo sasa hadithi ile tumeifanyia kwanza taksisi. Kama hujaelewa njia ya taksisi, tumekupa njia nyingine ya mutlaki juu ya muqayyadi. Lakini pia ni katika hadithi ambazo zimeifanyia taksisi hadithi ile fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa wale wanaodai umumi wake, hadithi isemayo man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di. Hadithi hii nayo inaifanyia taksisi kule katika mustalah tunaambiwa wama yukhalifu thikatun bihi almala fashadhu walmaqlubu kismani tala ibdalu rawi ma birawi gismun wa qalbu isnadu limatnin gismun.
Kwa kama kuna huyo aliyesema hivyo, angalia hizi hadithi zote, adalu ala alkhairi kafa kwa man sanna fil islami sunnatan hasana. Na hii pia kama mtakavyomsikiliza, kuna maelezo atayatoa. Ameeleza sababu ya urudi la hadithi, lakini kuna maneno katika hiyo hiyo Dalilul Falihin ameyakimbia, hakuambia watu. Alafu asema, oh, mimi nataka niongoze watu. Ongoza watu, baadhi ya misemo unashindwa kuitafsiri kwa tafsiri ya watu. Kwa man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu njia yenye kuridhiwa kabisa anapata malipo. Hadithi ameeleza kama sababu urudi la hadithi ni kwamba kuna watu walikwenda kwa Mtume, hali zao zikawa kama ilivyoelezwa katika, zikawa hali duni, wakahitaji msaada. Al-musannif amesema musannifu wa Dalilul Falihin ni nani? Ni Muhammad ibn Alani Siddiqi. Huyu Muhammad ibn Alani Siddiqi huyu ndiye musannifu wa Dalilul Falihin. Huwa mufassirun wa muhaddithun, yeye ni mufassiri. Musannifu wa Dalilul Falihin ni Muhammad ibn Alani Siddiqi, huwa mufassirun wa muhaddithun, ni mfasiri na ni muhaddith. Amekufa mwaka 1057, anakuja kukosolewa leo. Mtu aliyekufa mwaka 1057 kama sijakosea, 1057 anakuja kukosolewa leo. Maana yake huyu shekhe katika maneno yake asema, wa fi hadha ay man sanna sunnatan hasana takhsisu qawlihi, kuna kulihusisha neno lake Mtume, kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Kwa hiyo haya ya kwamba hadithi ile ni amun urida bihi lkhususi, hatukuyasema sisi, ameyasema huyu shekhe ambaye amekufa zamani. Sawa. Kwa hadithi kama haitokuwa ni mutlaki ikakaidiwa, basi itakuwa ni amu ambayo itafanyiwa taksisi. Maanake makusudio Mtume ni kuzitoa bid'a ambazo si dhalali na kuziingiza kila bid'a dhalali, Na Mtume akumwambia sananta hadha al-amra falakal ajru. Kwenye kitabu haiko hivyo mpaka sasa, ikawa sasa lahusika na jambo hilo hilo tu la kutoa sadaka tu, kwamba hilo hilo akilisema mtu tu ndo atapata malipo. Mtu amesema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, man yoyote sanna fil, tena ametumia sanna, wajihani fihi minasi ma waghirta wa ir tan'im ba ista ya ista au lah ya biswahila wa afridil kasra fi ma min warith wa wari warim warita ma wikta ma wafikta ula wa thikta ma wari al muqiha wa adim kasra li aini mudhari'in yali fala dhal wawi fa aw li aynan aw kata kadha al mudhafu laziman ka anna tala wa dhamma ayna muaddahu wa yandur dha kasrin kama lazimin dha dhamm ihtumila. Hiyo ni sarfa, Isome vizuri sana hiyo. Kwa man sanna fil islami sunna fil islami sunnatan hasanatan, sunna yoyote, mwenendo wote uliokuwa mzuri ni wa kutoa sadaka, mwenendo wote ni uliokuwa mzuri ni wa kuamrisha jema na lolote ambalo ni zuri mwenye kulianzisha wengine wakalifuata, kama ilivyosema katika nyingine, ayuma rajulun yunaishu akam bilisanihi, basi anapata malipo. Ndiyo maana Mtume, na Mtume ni musharrii, na ndiyo maana baadaye ukidai kwamba tustadili kwa urudi la hadithi tu, tutakuuliza swali kama hii. Mtume ali kitendo kile cha yule sahaba kutoa sadaka akasema maneno yale, kikusike kitendo hicho hicho tu cha kutoa sadaka, basi twauliza swali, mbona mbele asema waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a? Je, ni yupe aliyeasi pale mbele ya Mtume, alianza kuasi siku ile mpaka Mtume akasema hivyo? Hapo namaanisha uelewe kwamba Mtume alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mtume lengo lake ni, Mtume ni mushari, ilikuwa anaweka sheria, kwamba anaweka sheria pamoja na kuwazindua watu wazidi kutenda amali njema yoyote, lakini pia waepuke kila ambacho si chema. Hayo ndiyo maneno unayotakiwa uyatambue, na ndiyo maana Sheikh wa Dalil Falina akasema Tarikatan mardiyatan wa in lam yakun husnuha binnasi. Izingatie hiyo ibara, wewe hukuisoma lakini nakusomea ili urudi darasani tena ukawasomeshe wale wanafunzi, ili uulize tena maswali uyakimbie. Asema Sheikh wa Dalil Falina sunnatan hasanatan, akasemaje? Tarikatan mardiya wa in lam yakun husnuha binnasi, hata kama ule uzuri wake si wa nasi, bal bilistimbat, lakini ni kwa istimbati ya wanawazuoni. Pia amekubali muda wa kuwa ni zuri. Maana yake ni ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ukikataa maneno haya, ukija ukidai khususi, tutakwambia hivi, minal khususiyati haithu qama daliluhu kawaslihi siyama. Huyo mtume mwenyewe lau atenda jambo, haliwi yeye anahusika na hilo jambo mpaka liwe na dalili. Hapa kwa nini waleta taksisi kwamba ni sadaka tu, ni jambo hilo tu unaolitaka wewe? Si twasema ni kila jambo jema, hakuna dalili ya kuhusika na mambo unayotaka wewe tu hapa. Hiyo dalili hakuna. Mtume Mwenyezi Mungu amesema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun. Kwa tunatakiwa tumuige mtume anachokitenda na alicho kifanyia takriri pia. Kwa hiyo utuambie msemo huu haupo, kaida hii ya usuli haipo. Al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Wanawazuoni wanaangalia tamko la kuanzisha jambo zuri, tendo zuri, amali njema, hawazingatii kwamba ni kwa sababu ya ile sadaka. Hapana. Na yule ameambiwa sana kwa sababu kwa pale ndiye aliyetoa, si kama huko nyuma hakukuwa watu walikuwa hawatoi, watu walikuwa wanatoa, lakini kwa pale yule ndiye alianza, ikasema mansana. Kwa mtume alikuwa ni mushari, alikuwa anaweka sheria, tunatakiwa tuifahamu hivyo hiyo hadithi. Lakini unaweza ukauliza, tumempata huyu shekhe kwamba ndiye aliye wa kwanza aliyehusisha hadithi ile kwamba fa inna kulla muhdathatin bid'a, ile ni amun urida bil khusus. Lakini yupo shekhe mwingine anaitwa Hamid ibn Ahmad Babakri, si ndio? Ambaye ni mtunzi wa Al-Ujaj ad-Damigha, asema wa kauluhu kulla bid'atin dalala kullu min alfadhil umum. Shekhe asema kullu ni katika alfadhul umum, walakin hadha alhadith, lakini hadithi hii fa inna kulla muhdathatin bid'a khassasahu Rasulullah, alihusishayo Mtume sallallahu alaihi wasallam bihadithin fi ala tabaqati sahihi. Maelezo unatakiwa uitafute Al-Ujaj ad-Damigha uyasome vizuri na uwasomee watu waingizie hapo YouTube hapo, ili waelewe kwamba huyu shekhe asema hadithi hii ni amu, lakini Mtume alihusisha yale maelezo niliyokupa mimi kule nyuma, ndiyo ambayo amekuja kuyatoa tena huyu shekhe. Asema walakin hadha alhadith, lakini hadithi hii khassasahu Rasulullah bihadithi fi ala tabakati sahihi, katika hadithi ambayo iko juu ya tabaka za hadithi sahihi. Awaluha sahih wa huwa matasal isnaduhu wa lam yashud au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi, ndio mu'tamadun fi dhabtihi wa naklihi. Hizi hadithi sahihi pia zina daraja zake. Kwa hiyo hapa asema fi ala tabakati sahihi, maana yake hii ni sahihi zaidi kuliko ile. Utaingia mwenyewe sasa. Ana Aisha akaileta hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, akaihusisha. Kwa hiyo hadithi ile moja inahusishwa na Qur'ani, inahusishwa na hadithi zaidi ya moja. We ukija ukigombea gombea man sanna sunnatan hasana, lakini kuna nyingi, hutoweza ndugu yangu. Akaendelea akasema wa idha warada hadithun bilafdhin amin. Sheikh huyo akasema na ikija hadithi kwa tamko ambalo ni am, wa hadithun bilafdhin khasin, na hadithi nyingine kwa tamko ambalo ni khasi, kuddima al-khasi ala al-ami. Izingatie ibara Kuddima al-khasi ala al-ami, inatangulizwa khasi juu ya ami. Maneno haya hakuyasema Sheikh Muhammad ibn Abi Bakri, wala hakuyasema mlezi wetu wa sasa Sheikh Samir, ameyasema shekhe huyu. Kwa kama wamkosoa mkosoe huyu. Wa idha warada hadithun bilafdhin amin wa hadithun bilafdhin khasin kuddima al-ami, yani kuddima al-khasi ala al-ami lianna fi taqdimi al-khasi ala al-ami Amalan bikila nasaini. Akatoa sababu akasema kwa sababu pana katika kutangulizwa kasi juu ya ami kuna pana kuzitumia nasi mbili, zote zitakuwa zimetumika. Kwa hiyo kama hutaki, hutaki tu. Lakini emu tukuulize swali, kama hiyo hadithi ya kwanza, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar, bado utadai pamoja na bayani yote ambayo nimekuwekea utadai kwamba pana umumi, na hadithi ya pili itakuwa ni khas. Kama itakuwa ni khas, je, hapo kuna taarudhi katika ilmu ya usuli? Kuna taarudhi hapo? Maana hadithi ya kwanza inapingana hadithi ya pili. Taarudhu nutkaini fil ahkami yati ala arba'atin aqsamin, imma umumun au khususun fihima au kullu nutkin fihi wasu minhuma au fihi kullu minhuma wa yutabar kullu min alwasaini ala wajhin dhahar faljamu baina ma ta'arada huna fil awwalaini wajibun in amkana wa haythu la imkana fatawaqqufu ma lam yakun tarikhu kullin yurafu fa in.